بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، والصلاة والسلام على النبي الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون، محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu na njema nastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote nzuri anastahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuinua Uislamu na Waislamu na akaudhalilisha ukafiri na makafiri. Pia twazitaka sala na salamu zimshukie yeye Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye pamoja na masahaba zake na wale wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wao hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na kukumbushana na kuzinduana katika dini yetu ya Uislamu. Bado tunaendelea kutoa risala kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, wiki mbili zilizopita nilikuwa na hutuba hapa, nilizungumzia kuhusu namna maadui wa Uislamu wanapangilia mikakati na mipango kwa ajili ya kuudidimiza Uislamu, kwa ajili ya kuubomoa na kuumaliza Uislamu. Wanafanya uadui kwenye dini ya Uislamu na wanafanya uadui tena kwa wale ambao ni waaminifu, ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na uadui haukuanza leo, uadui ulianza kabla hajazaliwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Huku hayo yote wakiyafanya hasadan min anfusihim, kwa husda kutoka ndani ya nafsi zao, na wanatamani wale ambao walioifuata njia ya uongofu, waliofuata njia sahihi, waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kutoka katika njia sahihi ambayo wamepewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Hadha alislamu ni'matun min Allah, huu Uislamu ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atakayesahau na kughafilika akaitupilia neema ambayo alipewa na Rabbul Izzati wal Jalal, kwa hakika neema hiyo itamuondokea bila yeye kutambua. Kwa hakika neema hiyo itapukuchika taratibu bila yeye kufahamu lolote. Allah ataziondoa neema ambazo alizotupa pindi ambapo hatutoona thamani ya zile neema tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana leo maadui wa Uislamu wanazipata nafasi nyingi za kuweza kutudidimiza, wanazipata nafasi nyingi za kuweza kutudhalilisha. Haya aliyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, haya tayari kashayazungumza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Niliyazungumza hayo, imepita wiki moja tu tayari tokeo limetokea la kutikisa ulimwengu mzima, ambapo ndugu zetu Waislamu huko Palestine wanauawa na wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanateswa na kunyanyaswa na wale ambao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, maadui wa Uislamu na Waislamu. Tayari yametokea yale ambayo tuliyazungumza wiki moja kabla. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyozungumza, inabidi tuzinduke katika usingizi ambao tuliomo, na kama ni ndoto basi tuamke kutoka katika ndoto hiyo, Turejee katika Uislamu wetu sahihi aliyotuachia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Turejee katika sheria yetu aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala kama mfumo wa mwanadamu ambayo itakayotumika ila yaumil qiyama, mpaka siku kiyama kitakaposimama. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake kutoka kwa Thawbana radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ila qis'atiha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anawaambia maswahaba ridwanullahi alayhim, Mtume Muhammadun anawaelekezea ujumbe mzito maswahaba ridwanullahi alaihim, anawaambia ya kwamba hakika wanakaribia maadui kuweza kukusanyikieni nyinyi ambao mpo kwenye haki, ninyi ambao mpo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadui kama namna watu wanavyokusanyikia chakula ambacho wamekiandaa, wanakikusanyikia ni rahisi sana na wala hawatopata uzito wote ule. Qala qailun, mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema wa min qillatin nahnu yawma idhin, anamwambia ya Rasulullah, hivi hiyo wakati ambao unazungumza ya kwamba maadui watakuja wakukusanyikie sisi Waislamu, watukusanyikie sisi waumini kama namna wanavyokusanyikia chakula na kukila namna wanavyotaka na kukitumia namna kwa njia wanayoitaka wao, je, itakuwa imetokana na uchache ambao utakuwa wakati huo? Je, tutakuwa tuko wachache? Ndilo ambalo litasababisha sisi kupata udhaifu wa aina hiyo kiasi ambacho maadui watatukusanyikia kama wanavyokusanyikia chakula na wepesi ambao watakaoupata juu yetu na kutudhalilisha. Anamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ndipo Mtume akamjibia akamwambia, bal antum yawma idhin kathir, bali huo wakati mtakuwa nyinyi mpo wengi sana, mtakuwa mmeongezeka sana, mtakuwa kila kona ya ulimwengu, kila kona ya dunia utatajwa Uislamu, kila kona ya dunia atatajwa na ataonekana Muislamu. Mtakuwa mpo wengi zama hizo. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, lakini wingi wenu huo utakuwa ni kana kwamba ni povu la bahari au povu la maji yenye kutiririka, halitokuwa na athari yoyote katika ulimwengu huu, halitokuwa na tishio lolote katika ulimwengu huu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tazama leo Uislamu kila kona ya ulimwengu umefika, kila kona ya dunia anatajwa yule ni Muislamu, unatajwa ule ni Uislamu. Tayari Uislamu umezagaa, umefika kila kona ya ulimwengu, lakini wingi wetu una faida gani? Aliyazungumza haya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kabla Uislamu haujafika sehemu tuliyopo sisi, kabla Uislamu haujazagaa ulimwenguni kama ulivyo hivi. Mtume anayazungumza haya, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na wala hazungumzi kwa matamanivu ya nafsi yake, bali ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anatambua yaliyotangulia, anatambua yaliyopo na anatambua yale ambayo yatakayokujwa. Ndiyo Mtume anakuja anatueleza risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba zitakuja nyakati ambazo tutakuwa wengi, lakini wingi wetu utakuwa hauna faida yoyote katika maisha yetu. Wingi wetu hautotupa nguvu yoyote. Tazama uchache wa maswahaba ridwanullahi alaihim na yale mengi na makubwa ambayo waliyafanya katika historia ya Uislamu mpaka leo tunayazungumza na tunayasoma katika vitabu, yale ambayo waliyatekeleza pamoja na uchache wao ambao walikuwa nao, lakini kutokana min quwwati imanihim, kutokana na nguvu ya imani yao, min quwwati tamassukihim bidinillah, kwa nguvu ambayo walikuwa nayo katika kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliwapa nguvu, Allah aliwapa utukufu katika ardhi, Allah aliwapa utawala, wakaitawala dunia kwa kushikamana na kwao na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni Watu ambao Allah alitupa nguvu kupitia Uislamu. Uislamu pindi ambapo tutauacha Uislamu tayari tutaupata udhalili. Allah atatuvika udhalili ambao hautokuwa na mfano wake. Ndiyo hali ambayo tuliomo ndani yake leo, watu wameutupa Uislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaendelea akisema ya kwamba famahma btaghaina al-izzata bighairihi, pindi ambapo tutakapotafuta nguvu kinyume na Uislamu, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatuvisha udhalili, Allah atatupa udhalili. Pindi ambapo tutaitakidi ya kwamba katika mila za Mayahudi na Manaswara ndipo ambapo utukufu unapatikana, tukaitupa dini yetu nyuma ya migongo, tutambue ya kwamba Allah atatuvisha udhalili. Tuliyachukua ya kwao tukaiacha dini yetu, tukaona ya kwamba vya kwao ndiyo usasa, vya kwao ndiyo nguvu, vya kwao ndio kwenda na wakati. Allah akatuvisha udhalili kwa sisi kuitupa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, sifa zote kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anautoa ujumbe katika ummati wake. Ujumbe huu anauelekeza kwa maswahaba ridwanullahi alaihim, yale ambayo aliyaeleza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama maswahaba hawayaoni, hawakuyaona hayo. Ndipo walimuuliza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, hivi nyakati hizo ambazo tutakuwa wadhalili kiasi ambacho maadui wa Allah watatukusanyikia kama wanavyokusanyikia chakula kwenye sahani, watatukusanyikia kwa urahisi kama wanavyokusanyikia chakula kwenye sahani. Ndipo wanamuuliza Mtume, anawaambia ya kwamba zama hizo mtakuwa wengi, lakini wingi wenu utakuwa sawasawa na maji na povu la maji yenye kutiririka, hautokuwa na faida yoyote ile, hautokuwa na athari yoyote ile katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anaendelea kuzungumza katika maneno yake kuonyesha athari mbaya ambazo zitatokea pindi ambapo watu watautupa Uislamu wao na maadui watawakusanyikia. Mtume Muhammadun anasema, akiendelea katika maneno yake, wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikum almahanata minkum, na Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa katika vifua vya maadui wenu, ataiondoa hofu ya kukuogopeni nyinyi. Allah ataiondoa hofu katika vifua vya maadui, hawatokuogopeni kwa lolote. Hakika nguvu ya Muislamu na ushujaa wa Muislamu unaonekana pindi ambapo anaposhikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo mtaitupa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataiondoa hofu katika vifua vya maadui wenu. Haya ameyazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo maana leo kila sehemu ambapo waliopo Waislamu wakiamua kufanya wanalolitaka wanafanya bila hofu yoyote, kwa sababu tayari wanajua mmeshaitupa dini yenu, mmeshafata mila za Mayahudi na Manasara. Tayari tukiwatazama katika matendo yenu, Uislamu waliouacha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama tayari umepotea. Maadui wenu tayari wameipata nguvu, na hiyo nguvu hawakuipata isipokuwa waliipata kutokana na matendo yenu ambayo mnayafanya machafu, kutokana na matendo yenu ambayo mnayafanya yapo kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala haibadili hali ya watu mpaka pale ambapo watakapobadili yale ambayo yaliyopo ndani ya nafsi zao. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anaendelea kuzungumza katika hadithi hii, anasema Wala yaqdhifanna Allahu min qulubikum alwahna, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza katika nyoyo zenu, ataingiza alwahna. Maswahaba wakamuuliza, wama alwahna ya Rasulullah, alwahnu ni nini? Unakusudia nini ya Rasulullah? Kitu gani unachokikusudia katika neno hilo? Mtume akasema, hubbu dunya wa karahiyatul mauti, ni kupenda dunia na kuchukia umauti, kuchukia kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika zama hizo Allah ataingiza katika nyoyo zenu kupenda dunia sana. Ndiyo hali ambayo tulionayo leo. Mapenzi ya dunia yamekuwa ni makubwa, tumetupa dini yetu. Allah tayari ameshaingiza mapenzi ya kuipenda dunia kupita kiasi, mpaka tunasahau ya kwamba ipo siku tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku tutarejea kwa Rabbul Izzati wal Jalal, na tutahesabiwa kwa yale yote ambayo tuliyafanya ulimwenguni. Tutahesabiwa kwa dogo na kubwa ambalo tulitekeleza katika maisha ya ulimwenguni. Ndiyo Mtume anayazungumza haya. Hakika huyu ni as-sadiqul amin, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Anaoyazungumza ni haki, sio maneno yake wala sio kwa fikra zake, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyazungumza haya miaka zaidi ya 1400. Leo tunayaona, tunayashuhudia kwa macho yetu mawili, tunayaona yanatokea katika ulimwengu. Leo maadui ulimwengu mzima wanafanya kila wanachokitaka. Mipangilio na mikakati tuliizungumza katika hutuba iliyopita, tukazungumza namna wanavyopanga mikakati, mpangilio wa kuweza kuharibu ulimwengu sehemu tofauti tofauti. Wanawatumia wakati mwingine watu ambao wako na picha ya Uislamu, wanakuja kuonyesha ya kwamba wana picha ya Uislamu, wanakwenda kuvamia, wanaleta uchochezi, alafu ambao wanakuja kuuawa ni Waislamu. Hizi ni njama ambazo zinatengenezwa. Hakika yale ambayo yanaendelea ulimwenguni ni siasa iliyokuwa kubwa sana, ambayo Allah haifumbui kwa Muislamu ambaye asiyewaza Uislamu wake. Allah haifumbui kwa yule ambaye ni Muislamu amerizika na kulala na amka tu, anawaza dunia kila siku. Huyo hatojua Uislamu unafikia wapi katika ulimwengu wa Kiislamu leo. Siasa ambayo inatembea ni nzito, ambaye wewe Muislamu ambaye umeendelea na Uislamu au umeridhika na Uislamu wa kulala na kuamka, unakula pilau lako, unashiba, unalala, maadamu unaona familia yako inakwenda sawa tayari, hutaki kujali Uislamu una maendeleo gani katika jamii, hutaki kujali Uislamu nitaufanyia nini Uislamu, nitatoa khidma gani kwenye Uislamu ili Uislamu usogee mbele. Wewe hauwezi ukaelewa chochote katika yale ambayo yanaendelea ulimwenguni. Na moja katika siasa zao ambazo sikuzizungumza katika zile wiki zilizopita, moja nyingine katika siasa zao ambazo wanazitumia, wanatengeneza makundi ambayo yanakuja na picha ya Uislamu na kujidhihirisha ya kwamba wao ni Waislamu wenye msimamo mkali, kiasi ambacho wanakwenda kuwapandikiza katika ardhi za Waislamu. Wanadai ya kwamba hao ni mujahiduna ambao wanapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu unaona ile dauru ambayo inatembea pale, unashindwa kuelewa siasa ya ulimwengu inayotembea, unashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinachofanyika pale. Wameyatengeneza makundi nchi tofauti tofauti, ili kwa lengo la kwanza kuupa jina mbaya Uislamu, kuipa jina mbaya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu tunakuwa tunaitwa ni magaidi ulimwengu mzima. Yalianza wakati gani? Pindi ambapo hao Mayahudi na Manaswara walitengeneza makundi ambayo yanajipa jina ya Uislamu, yanajinasibisha na Uislamu, kisha yanakwenda kufanya uharibifu na ufisadi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunakuja kuona Uislamu namna unavyochafuliwa kwa macho yetu, tunaona namna Uislamu wetu unavyoharibiwa na kuchafuliwa. Wanatuita ya kwamba tupo magaidi, tupo watu wabaya.
Hayo ni makundi ambayo yalitengenezwa na siasa ya Mayahudi na Manaswara. Ndiyo maana tulizungumza kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hamjawaona wale ambao waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, yashtaruna dhalala, wanatumia uwezo wao na nguvu zao kununua upotovu. Mabilioni na mabilioni ya pesa wanayaingiza katika hiyo mikakati ya kuchafua na kuharibu Uislamu. Mabilioni na mabilioni ya pesa wanayatoa kwa ajili ya kuchafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu nyingi tofauti tofauti, wale ambao wasiokuwa Waislamu wanajua ya kwamba Uislamu ni dini ya mauaji, Uislamu ni dini ya watu ambao ni magaidi. Hizi ni picha ambazo zimetengenezwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na Muislamu bado leo umeridhika na Uislamu wa kulala na kuamka, umeridhika na Uislamu umekamilisha mwaka, unafanya birthday, sijui unafanya reception, sijui unafanya vitu gani, vitu vya maajabu ndivyo ambavyo vimetukumbaza katika huu ulimwengu. Uislamu tumeutupa, tumeacha dini ya Allah. Allah tayari anatuvisha udhalili. Leo tazama maisha tunayoishi, Uislamu uko wapi? Maisha tunayoishi sisi, Uislamu uko wapi? Uislamu sahihi tumeutupa nyuma ya migongo, na ndio maana haya yote ambayo wanayoyapangilia maadui wa Uislamu yanapata upenyo wa kupitia, yanapata sehemu ya kuingia, na haya alishayazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Leo Waislamu mnabaki mnalala tu, mnabaki mnashindwa kuwasomesha watoto wenu dini, mnashindwa kuwasomesha watoto wenu kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Hivi mnadhani Uislamu utaipata nusra kwa watu ambao hata kutawadha kwao ni mtihani, kwa watu ambao hata nguzo za sala hawajui? Hivi unategemea ya kwamba Uislamu utapata nguvu gani kwa watu ambao tayari mila za Uislamu wamezitupilia mbali? Hakuna nguvu itatoka kwa Waislamu kama hao. Tayari ameyazungumza Allah na ameshayazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tujaribu kujibadilisha, tuamke, tutoke katika usingizi ambao tumeulala ndani yake, tutoke katika ndoto ambayo tuko tunaiota. Haya ambayo yanatokea leo ulimwenguni ni natija ya yale ambayo tumeyafanya sisi wenyewe kwa nafsi zetu, ni natija ya yale ambayo tumeyafanya kwa kukitupa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. يقول جل وعلا، أنا سمع الله سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Yule ambaye au wale ambao watakaopuuzia utajo wangu mimi Allah, yule ambaye atakayepuuzia utajo wangu mimi Allah, atakayepuuzia maneno yangu mimi Rabbul Izzati wal Jalal, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah aliiweka taukidi, hakika mtu huyo atapewa maisha ya udhalili katika ulimwengu. Tazama leo tuna nini? Tunajisifia tuna mali, mali zetu zinasaidia nini Uislamu? Tunajisifia tuna vyeo, vyeo vyetu vinasaidia nini Uislamu? Tunajisifia tuna majina, majina yetu yanasaidia nini Uislamu? Vyote hivyo maadamu hatujaviambatanisha na Uislamu sahihi aliyouacha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, tutambue ya kwamba bado udhalili utaendelea kutuvaa, bado udhalili tutaendelea kuuona katika maisha yetu. Hii ni neema ya Allah ambayo alitupa Uislamu. Tukishindwa kuchunga neema aliyotupa Rabbul Izzati wal Jalal, tukishindwa kuona faida ya neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutambue kwamba maadui watafanya njama zao na njama zao zitakubali, maadamu tumetupa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, anasema katika maneno yake, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha, pindi ambapo unapokuwa katika neema jaribu kuichunga, ichunge neema hiyo kwa kuitumia hiyo neema kwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie hiyo neema kwa yale ambayo Allah anayataka. Huu Uislamu tuliokuwa nao tuutumie kwa yale ambayo Allah alitaka tuutumie Uislamu kwayo. Sio leo Uislamu tumeutumia kwa kujinasibisha tu, kwa kujifaharisha mbele za watu, ana Muslim, mimi ni Muislamu. Uislamu wako ambao ni wa mdomo tu, katika matendo hakuna Uislamu. Tazama leo mazingira yetu, mabinti zetu.
Wa Kiislamu leo wanatembea hovyo. Vijana wetu wa Kiislamu ukitazama kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwenye miundo yao ya kuvaa, kuanzia kwenye miundo yao ya vichwa, namna wanavyonyoa, ni mienendo ya Mayahudi na Manaswara. Uislamu tumeutupa, mafunzo ya dini ya Uislamu tumeyatupa. Hii neema itakuja kutuondokea bila sisi wenyewe kutambua. Hii neema itakuja kuondoka bila kuhisi chochote. Ndipo Ali ibn Abi Talib anasema ya kwamba idha kunta fi ni'matin far'aha, pindi ambapo utakuwa katika neema, jaribu kuichunga neema uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ma'asi tuzilu ni'ama, hakika maasi yanaiondoa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utakaposhikamana na maasi, neema ya Allah, Allah anaiondoa. Wahafidh alaiha bitaqwa ilahi, hakika jaribu uhifadhi neema uliopewa na Allah kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bitaqwa ilah, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kuichunga neema ya Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama kwa amri yake Allah aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.